Inavyoonekana sasa hivi, mtazamaji wa Showtime Updates, ni kwamba wasanii wa Bongo Flava wameamua kurasimisha mziki wao, kufanya kuwa sekta rasmi, na sio tu katika utengenezwaji labda pengine wa nyimbo zao ama record zao ama video pia ama kwenye shows pamoja na vitu kama hivyo, lakini pamoja na kwenye maisha tu ya kawaida, ile maisha tu ya kawaida ya nyumbani, lifestyle tu, mtindo tu wa maisha. Zamani wasanii wa Bongo Flava, of course Bongo Flava kipindi kile wakati ndo inaanzaanza, walikuwa wanaonekanaga vijana wahuni tu ambao hawana mbele wala nyuma, na kuna baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa inaonekana dhahiri shahiri kwamba hawawezi kuvifanya. Mfano, msanii wa kike labda pengine kuolewa, kufunga ndoa kwa heshima zote, ama msanii wa kiume kuoa na kufunga ndoa kwa heshima zote. Kama ni Muislamu kwa kufuata taratibu zote za dini ya Kiislamu na kufunga ndoa. Kama ni Mkristo basi kufuata taratibu zote za dini ya Kikristo pamoja na kufunga ndoa, si ndio? Imekuwa tofauti sana kwa miaka hii ya hivi karibuni. Tumeshuhudia wenyewe wasanii wengi wakifunga ndoa, wasanii wengi wakibadilisha maisha yao, lifestyle yao tu kiujumla, pamoja na ishu kama hizo. Mmoja kati ya wasanii ambao tumtegemee ndani ya weekend hii atapata nafasi ya kufunga ndoa takatifu ya kanisani, kwa sababu yeye ni Mkristo na jina lake halisi la Kikristo ni George. Katika muziki tunamfahamu zaidi kwa jina la G Nako Warawara kutoka Arusha, mmoja kati ya marapa wakali ambaye analitumikia kundi la Weusi. Atakuwa anafunga ndoa pamoja na mpenzi wake wa muda mrefu sana ambaye ameishi naye kwa muda mrefu sana, anaitwa Jay Yasinta, ambaye pia amepata nafasi ya kuzaa naye mtoto mmoja wa kike anaitwa Jian, ambaye pia G Nako amekuwa akimposti sana mtoto, lakini pia amekuwa akimposti sana mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Jay Yasinta. Yes, na ukijaribu kupitia katika Instagram account ya G Nako ambayo ina followers sasa hivi zaidi ya 1,100,000. G Nako amekuwa akiposti vitu vingi sana kuhusiana na utaratibu wa harusi pamoja na kila kitu. Yes, tulipata nafasi pia kushuhudia tarehe 18 kama sikosei ya mwezi huu alipata nafasi ya kumvalisha pete Jay Yasinta. Yes, kama engagement ring, pete ya uchumba, ikawa rasmi sasa ni wachumba, na unaonekana ilikuwa ni shughuli kabisa ya kifamilia, kwa sababu katika zile picha ambazo G Nako alikuwa amezipost katika IG account yake, ilikuwa inaonekana kabisa kwamba tayari kulikuwa kuna watu, kuna ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa pale kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo. Lakini pia kupitia Instagram account ya G Nako, G Nako amekuwa akiposti video clips ambazo zimekuwa zikimuonyesha yeye pamoja na Jay Yasinta wakiwa wamekaa, of course wakizungumziana. Ni kama zile documentary ambazo mara nyingi huwa zinatengenezwa sana katika maharusi. Inaweza ikawa labda pengine ni kabla ya harusi, si ndio? Na zikaonyeshwa pale harusini kwenyewe, ama pengine inaweza ikawa labda pengine hata baada ya harusi, inategemea, si ndio? Yes, amekuwa akiposti hizo sana G Nako, yeye pamoja na Jay Yasinta wakijaribu kuzungumzia mambo ya hapa na pale kuhusiana na wao wenyewe, namna ambavyo wamekutana, namna ambavyo wameishi, lakini pia namna ambavyo wanapendana na namna ambavyo wanatarajia kuishi maisha yao ya baadaye, si ndio? Sasa usiku wa jana kuamkia leo, G Nako ameposti picha hiyo ambayo unaiona hapo, ambayo inaonyesha kwamba usiku wa jana kuamkia leo ndio ilikuwa send off sasa ya mke wake mtarajiwa Jay Yasinta, na akaposti hiyo picha ikiwaonyesha wakiwa wawili, na akaandika tu caption fupi "one down", kwa maana ya tayari shughuli moja imekwisha. Yes, ni kusubiri sasa shughuli ya pili ambayo mara nyingi sasa ndo inakuwa sasa ni ndoa yenyewe ama ni sherehe ya harusi yenyewe. Inawezekana ikawa ni weekend hii kama sikosei, labda pengine kesho Jumamosi tuone, na kupitia Instagram account, na naamini tutaona mastaa wengi namna ambavyo watatokea na namna ambavyo watapendeza kwenye harusi hiyo ya G Nako. Kama jinsi ambavyo nimesema pale mwanzoni, zamani haya mambo hayakuwepo kabisa katika muziki wa Bongo Flava, na wasanii wa Bongo Flava walikuwa wanaonekana vijana wahuni tu ambao hawawezi kufanya chochote cha maana katika jamii ya Kitanzania. Ilikuwa ni ngumu sana kukutana na msanii wa Bongo Flava wa kike ambaye anaolewa kwa kufuata taratibu zote za nyumbani kama mahali na vitu vyote kama hivyo, lakini pia Msanii wa kiume kama G Nako. Yani ilikuwa inaonekana kama ni muhuni tu hivi, na ilikuwa ni ngumu sana hata pia kwa kukubaliwa kwa msanii wa Bongo Flava kwenye familia ya binti ambaye labda pengine wamependana na wanahitaji kufunga ndoa. Big up sana kwa G Nako. Yes, na tutegemee pia harusi ya Nikki wa Pili labda pengine mapema mwakani, kwa sababu tayari anaishi na mpenzi wake wa sasa hivi anaitwa Joan, lakini pia tayari wana mtoto mdogo wa kike anaitwa Zuri, si ndio eh? Kwa hiyo tutegemee vitu vingi sana kutoka kwa wasanii hawa wa Bongo Flava. Big up sana kwa G Nako, endelea kusubscribe, lakini pia kushare, kulike pamoja na kucomment hapo kwa down, na mimi nitajibu comment yako. Hii ni Showtime Updates kama kawa kwenye YouTube, endelea kuwa nasi.